Asante sana. Hali yangu mimi niko na Wakenya.
Karibu.
Asanteni sana. So nimeona spika wengi wamekuwa wakielezea kiundani jinsi hii mswada wetu ulivyotoka na kinachopatikana kwenye mswada huo, lakini nilikuwa nataka kugusia machache kutokana na reference ya Wakenya. Tumeona kila ripoti itakapotoka, tumeona CAG, kilichotufanya kwamba Watanzania wengi hatupati mwamko au hamasa ya kuongelea hivi vitu ni kwa sababu hatufahamu au hatujui. Asilimia kubwa wa Tanzania ni kwamba sio asili yetu kusoma au kudadisi vitu. Tumezoea kwamba mtu yeye adadisi aje atuambie kwa kifupi kwamba swala hili linamaanisha hiki. Tumeona ndio kilichotokea kwenye mkataba wa bandari kwamba baadhi yetu waliweza kusoma wakachukua zile key points ndogo wakashare na watu, watu wakaweza sasa kufahamu na ikatoa hamasa na mwamko wa watu kutaka kuliongelea na kulijua zaidi. Ikija kwenye swala kama hili la bill, la kwanza kwenye website ya serikali ya bunge unakuta kwamba huu msaada upo kwenye English, si ndio? Kwenye Telegram nimeona umetafsiriwa kwa Kiswahili, lakini ukiangalia kwamba mswada ambao au finance bill ambayo upo kwenye website ya bunge upo ni 67 pages if I'm not mistaken, lakini unaona kwamba ni ndogo, lakini ni English. Sisi lugha yetu ni Kiswahili, lakini ukija kwenye mswada wa Kiswahili mtu ukiupitia unakuta una page karibia 176, 76, 74 if I'm not mistaken. Sasa kwa kuwa sisi sio kaliba yetu kusoma, na kwa kuwa kwamba kusoma kule mimi hakuniingizii pesa, sitaitilia maanani. Na kama unavyofahamu sisi wa Tanzania kwamba kitu usichokifahamu hakitakuumiza. Kwa hiyo kwa kuwa sasa hivi hatufahamu, haituumizi, na ndio maana kwamba unakuta sheria nyingi ambazo sio favorable kwa wananchi zimekuwa zikipita kwa sababu wananchi hatufahamu na hatufuatilii. Kwa hiyo spika wengi wamekuwa wakitoka wakisema kwamba vijana tujipambanie, vijana sisi ndo taifa la leo, vijana sisi ndo tunatakiwa tubadilike tu, lakini vijana hawa hawa hawawezi kubadilika kwa sababu mfumo wetu wa elimu siku zote imekuwa sisi tunaletewa, tunaambiwa cha kufanya. From primary school huruhusiwi kumhoji mwalimu. Jibu lako wewe kwenye mtihani wa taifa unatakiwa uandike vile inavyotakiwa, ni kuna characteristic ambazo zinatakiwa ziwe pale. Ukisema kwamba ulistructure ujibu tofauti na vile ulivyofundishwa unakosa. Haitupi uwezo wa kuwa free thinkers. Kwa hiyo kwamba unakuta mtu huyu kijana kuanzia primary mpaka anafika chuo, hiyo ndo formula mpaka form 6, hiyo ndo formulation ambayo tumekuwa nayo. Na ndio maana kwamba unakuta watu wengi ambao wamesoma zaidi au walikuwa wanafaulu sana darasani sio ndo wengi ambao wanafaulu kimaisha. Ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo kama ikitokea, mimi nataka nitoe rai tu, itokee kwamba iwe kuna keyboard warriors mimi nitawaita, au Watanzania ambao wanafahamu sana sana wanasheria, kwa sababu wao wanaifahamu sheria in details, wao wataelewa hii miswada in details, wakaichambua kwa lugha nyepesi na rahisi na kuweza kuishare kwa watu wengi wakaielewa, kwa sababu hata sasa hivi mimi ninavyoona kwamba wanasema wananchi waje watoe maoni. Unaendaje kutoa maoni kwa kitu ambacho hukifahamu? Unaendaje kutoa maoni kwa kitu ambacho hukielewi? Kwa hiyo ikitokea wakajitolea kwamba wakachambua au wakadadafua ile bili kwa lugha nyepesi ambayo Mtanzania anaweza akaielewa, ambayo mimi mama ntilie nitaona kwamba hapa mimi naguswa vipi, ili niweze basi kuamka niseme okay, hii inanigusa, natakiwa nitoe sauti yangu, natakiwa nitoe mawazo yangu. Lakini ikija kama ilivyokuja inakuwa ni vigumu. Kuna wengine wasomi ambao wamesoma lakini bado wakiipitia hawaielewi. So tunahitaji kufika stage kwamba kikitokea for the benefit of majority kwamba tunaichambua, then we share it for the simplest language kwa kila mtu kuelewa, ili pia waweze kufanya hamasa na kuwashawishi watu wengine zaidi kuongelea kile kitu ambacho kilichopo. Tukichukua case studies ya Kenya, tumeona kwamba kilichofanya movement yao mpaka ikawa kubwa na sasa hivi it's worldwide, everybody is aware of it and everybody is talking about it, ni kwa sababu wamechukua bill yao, they have made it simple in their language, in a youth language. Wameifanya itrend in TikTok, kwa sababu ukimwambia mtu kodi yako kuna karibia bilioni 600 ambayo imetengwa, ambayo hii unaambiwa ni confidential. Confidential means president anaweza akampeleka Slay Queen Dubai na asikutolee maelezo.
Ukimwambia kwamba hii confidential, anaweza akachukua mnunulie manzi yake gari na bila kutolea maelezo usijue, mtu inamwamsha, kwa sababu ukiongelea swala la Slay Queens, hamna mtu Tanzania asiyojua Slay Queen ni nani. Hamna mtu asiyojua kwamba maisha wanaoishi ma Slay Queen ni yapi. Kwa hiyo ukimuelezea mtu in a language ambayo anaelewa, in a trend that they understand, it makes it easier for them kuelewa, ah wait, Waswahili wanakuambia bado tunasanuka. Unamsanua mtu anaelewa kwamba okay, this is not right. Kama this is what's happening, why don't we speak about it? Why don't we act on it? Na likija swala lingine ni kwamba kwenye masuala ya kodi, Watanzania wengi hatuifahamu kodi ni nini kiundani. Tunajua tu kwamba tunatakiwa tulipe kodi, lakini hatufahamu kwamba tukishalipa kodi ni nini wajibu wao. Sisi ni wajibu wetu kulipa kodi, lakini nini wajibu wa serikali tukishalipa hii kodi? Kwa sababu sasa hivi nchi inavyoenda ni kwamba mtu anajua tu nimeshalipa kodi basi, lakini no, utakapolipa ile kodi ni haki yako wewe Mtanzania kudemand kwamba natakiwa nipate social services. Social services ni kwamba ni huduma za kijamii. Unatakiwa upate hospitali, na ukienda hospitali kuwe kuna daktari kwa sababu ni kodi yako ushalipa. Unatakiwa upate barabara, barabara iwe nzuri kwa sababu ni kodi yako ushalipa. Unatakiwa usome, uende shule ukasome, kuwe kuna madafu, kuwe kuna chaki na kuwe kuna viti na madawati unasoma, lakini watu wengi hawafahamu kwamba ile ni haki yao. Ndio maana imekuwa kwamba sasa hivi badala ya kuelimisha watu imekuwa tumetengeneza fear na tumetengeneza machawa wengi to the extent kwamba kwa kuwa sasa hatuzani kama ni haki yetu, tunambembeleza mtu atufanyie kitu ambacho sio sawa. So mimi nafikiri kwamba tuanze kwa kuelimisha watu haki yako ni nini, kwa sababu Watanzania wengi hatuelewi haki yetu ni nini. Ikija kwenye swala la katiba mpya, tunahisi ni kazi ya Chadema peke yake, kwa sababu haijaeleweshwa kwa lugha nyepesi kwa nini watu hao wanataka hii katiba mpya. Inabidi tukae useme kwamba unajua sasa hivi mfumo uko hivi, huu mfumo unakuasili wewe kama mama ntilie kwenye sekta hii 1, 2, 3, 4. Tunataka katiba mpya kwa sababu kwenye kazi yako hii itakusaidia 1, 2, 3. Last wiki mbili zilizopita kuna watu ambao wanafanya kazi wanauza maji barabarani. Nilisikia wanatakiwa na wenyewe waanze kulipa kodi. Lakini sasa zile bidhaa wanazouza zimeshalipiwa ushuru, ndo ile VAT ambayo ni 18%. Sasa kama ishalipiwa kodi tayari, kwa nini tena bado alipe kodi kwa bidhaa ambayo ishalipiwa kodi? Kwa sababu VAT ni end user, ni kodi inayolipwa na mtumiaji wa mwisho. Sasa kama mtumiaji wa mwisho ameshalipa kodi, kaishalipia, na ndio maana kanunua anakuja kusema but unaambia tena alipe kodi. That doesn't make sense. Lakini kwa kuwa mtu haelewi na kwa kuwa Watanzania wengi hatuelewi, imekuwa ndio hivyo kwamba tutafanya tu, sisi ni wale watu twendeni ilimradi tuna amani, lakini to what extent? So I think tutaongea, tutamlaumu kijana, kijana kama hajui, kama haelewi, tutaongea sana, tutamlaumu sana. Na hisi ni muda unaofika sasa, kwanza tuwaelezee watu hii kodi ni nini, kwa nini ulipe hii kodi, upate nini, utarajie nini utakapolipa hii kodi. Tutakapoelewa tutaanza kufuatilia kwa undani, tutakapoumia kwamba, na kwa sasa hivi serikali imeona kwamba yani kodi rahisi kukusanya ni hii ya direct, ya PAYE, ya VAT, kodi yoyote ambayo itafanywa kama hii ya kwenye simu. Sasa hivi nimeona kwenye mswada wamesema kwamba wameunganisha benki zote kwenye peji 70, yes. Kwenye paragraph 74 wamesema kwamba wameunganisha mfumo wa TIPS. Kwa hiyo kama wameunganisha huu mfumo wa TIPS, TIPS kwa kirefu inaitwa ni Tanzania Instant Payment System. Kwa hiyo kama wameunganisha huu system ya PM kwamba mtu analipa moja kwa moja, yaani ukitaka kufanya miamala yoyote kwenye simu au kwenye benki kulipa ni miamala kati ya mtu kwa mtu, mtu na biashara, biashara kwa biashara. Na sasa hivi kwa utakapofanya malipo unakatwa VAT, kitu ambacho nimeshangaa juzi. Sasa kama hii bidhaa nimeshaambiwa bei yake ni hii na ninalipa tena, kwa nini bado niendelee kukatwa? So hii kodi ni huu mshahara ambao ushakatwa PAYE, bado nafanya malipo na katwa. Yaani ni vitu ambavyo tunachukulia poa, lakini mwisho wa siku inabidi tukae tuulize kwamba hizi pesa zote ambazo tunakatwa zinaenda wapi? Matumizi yake ni nini? Kwa sababu mimi kama ukiniuliza nitasema kwamba Tanzania tuna pesa ya kujiendesha.
Tanzania tuna rasilimali nyingi za kujiendesha, ila ni kwamba kuna uvujaji mwingi sana wa pesa na inabidi ifikie muda sio wa kuangalia tena sehemu gani nyingine ambayo tunaweza tukachukua tuka collect more kodi rather than to seal hii mianya ya ambayo inapitisha pesa zetu. Kwa sababu mwaka juzi, mwaka 2020, ActionAid Tanzania walifanya report ya jinsi gani Tanzania tunapoteza pesa, na wakaona kwamba kuna mianya mingi sana kwenye system yetu inafanya uvujifu wa pesa. Na nakumbuka walikaa na TRA, wakakaa na Minister of Finance, wakadiscuss vitu vyote, wakanotice kwamba tumefocus kuchukua pesa directly, lakini kwenda kwenye corporate ambao wanafanya illicit financial flow, watu ambao wana escape kulipa taxes, watu ambao wameenda kuweka kampuni zao Seychelles ambapo wana invade tax, hao watu wanashindwa kuwafuata na kuwasimamia, na huko wanapoteza pesa nyingi, lakini wako kwenye kumkandamiza huyu Mtanzania ambaye yuko hapa hapa. Foreigners wanakuja wanatuibia, wanaondoka, lakini sisi bado tuko hapa hapa. Sasa hiyo tunafanyaje? Hiyo tunaendaje? So ni sisi kujielimisha, lakini vizuri zaidi ni kwamba wanasheria watusaidie ku collect details ya haya mambo ya msingi, watudadafulie, watushare na sisi kwa lugha nyepesi tuweze kuelewa, ili sasa tuweze kujua kwamba sisi kama Watanzania tunajikomboa vipi. Tuweze kuchukua mfano mzuri au kujifunza zaidi kwa Wakenya. Tutasema Wakenya, lakini Wakenya wanasoma bwana. Ukiwaletea document hapa wataipitia, watajua kwamba hiki kimeandikwa nini na vile vile tufanyaje. So I think rai yangu sasa hivi ni kwamba tujue tunafanyaje. Ripoti ya CAG ikitoka kila mwaka tunaona pesa zimepotea, lakini mwisho wa siku ni kwamba tutaiongelea Twitter, itaishia Twitter in the next 4-3 days. Je, kwa nini hatuoji uwajibikaji? What next? Ripoti ishatoka, ishasema, ishapresentiwa bungeni. Tushaongea, mshaona kwamba kuna uvujifu wa pesa. Nini kimefanyika? Tumekuwa tukiona kiongozi huyu aliovuja pesa huku anatolewa huku, anapelekwa idara nyingine. Anatolewa kule, anapelekwa idara nyingine. Ukiwauliza wenyewe wanakuambia sio kwamba ni yeye ame nini, unakuta tu zile pesa hazikuandikwa vizuri au receipt hazikuwepo. Kwangu mimi nahisi naona ni BS kwa sababu it doesn't make sense. Wewe mpaka umekuja umeprint umesema hivyo, na maana it's something that's there. Uwaga wanagewa wigo wa kusema kwamba tupe maelekezo, I mean, toa maelezo, hii ndio report, tupe maelezo kwamba hivi vitu viko wapi, receipt zake ziko wapi, kwa nini hukufile au ikuaje. Wakishatoa maelekezo ndio inapelekwa bungeni. Sasa paka inafikia bungeni, mnaonyeshwa kuna uwajibikaji wa pesa zinazopotea, lakini bado mnakaa kimya. So I think tufanye the same energy ambazo tunafanya au ambayo, yani we should give it the same energy we are giving it when the report is presented. Tuoji, haya, what next? Sio kila mwaka anaongea yale yale yanaisha, tutalalamika, but what next? There has to be more than that. Yani tuhoji hapo what next, na tufuatilie, je, kweli kuna uwajibikaji? Maana kama hamna, we'll be having the same conversation every year and nothing will be done. Yani mfumo hautoisha. Asante sana Damalia, ni hayo tu.